وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Nichukue fursa hii awali ya yote kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qawlu rajih fi qissati Isra wal Mi'raj, kauli iliyopokelewa na wengi kuhusiana na safari ya Israa na Miiraj ni safari ambayo ilikuwa ndani ya mwezi wa Rajab mwaka wa 11 toka Mtume Muhammad kupata utume. Safari hii ilitokea kipindi hicho katika mwezi mtukufu wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu, mpaka ulama wakasema ukisema Rajabun ibaratun min arba'a harufin au thalathati harufin, Ukisema Rajab ni sentensi yenye herufi tatu, baina ya herufi ya ra na jim na ba. Wakasema ra ni rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab, ni rehema zinazoshuka katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini ba ni birrullah, au jim ni jurmul insan. Herufi ya pili ni jim, ni madhambi ya binadamu. Walba'u birrullah, na ba ya mwisho ni wema wake Allah. Fa baina rahmatillahi wa birri, ni kipindi ambacho dhambi zetu sisi zimewekwa katikati na rehema yake Allah pamoja na wema wake. Mwezi wa Rajab una majina mengi. Uliitwa Shahrul Asam, uliitwa Shahrul Asab. Alhasir, kisa cha Mi'raj kilitokea mwezi mtukufu wa Rajab. Na leo ni azimeni masikio tuzungumzie kisa cha Isra wal Mi'raj. Kisa hiki tukiamua kusoma kitabu chote hichi kisa ni robo tatu ya Uislamu mzima, na usawa wake itakiwa kisomwe mwaka mzima hichi kisa cha Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo itakuwa ni miujiza mikubwa ndani ya jisaa kukisoma kisa chote cha Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo nina hakika tutachukua sehemu muhimu zaidi, lakini tukienda ile tu kama kutafsiri neno na ibra itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha tutasoma mwanzo mpaka mwisho kwa kujumuisha ndani yake. Kisa hiki ndio Uislamu wote, lakini kisa hiki mpaka kuja kwake ziko sababu zake. Miongoni mwa sababu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kumuoa mke ambaye alimpita miaka 15 na wakaishi miaka 25 na wakazaa watoto 6. Mkewe anaitwa Sayyida Khadijatul Kubra. Sayyida Khadija aliugua akafariki. Ilikuwa ni sapota kubwa sana kwa Mtume Muhammad. Awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Mtume rehma na amani ziwe juu lake, kabla hajawa mtume, Mwenyezi Mungu alimwandalia mazingira ya utume. Wizaratu Dakhiliya, wizara ya mambo ya ndani, mwenza wake Allah akamfanya ndo mpenzi, ndo mdau wa mwanzo kuikubali dini yake. Hata nyumbani ukiwa una mke anakupinga pinga katika jambo ufiki mbali. Angalia mitume wote wale walikipingwa na wake zao, hawakufika mbali, hawakupata watu kina Sayyidina Luti, kina Sayyidina Nuh, watu wa kuhesabika. So mke naye ana mchango mkubwa. Kwa hiyo Sayyida Khadija alikuwa na mchango mkubwa katika Uislamu, kiasi ambacho ile mali yake alimpa Mtume Muhammad, na Mtume akapata sapota kuendesha mambo ya dini. Siku hizo alisema, atatni malaha yauma haramani nnas, alinipa mali watu walininyima. Na ndani ya Qur'ani aliliwazwa na Mola wake. Wahai ulikuwa hauji kwa sababu fulani, watu wakasema inna sahibahu kana alladhi yumbihi khabarun minas sama qad qalahu qad jafahu lima aljafa, alokuwa akimtonya Muhammad habari za mbinguni, wallahi keshamtupa, hampi detail tena. Ndo ikaja wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono. Akamtajia mambo aliompa, alam yajidka yatiman faawa, sisi si tulikukuta wewe ni yatima Tukakukusanya pale kwa Abu Talib. Mahalla shahid, wa wajadaka ailan fa aghna, tukakukuta we maskini huna kitu, sifrul yadain, tukakutajirisha wewe kwa kumuoa Sayyida Khadijatul Kubra. Ndio maana ulama asira wakimtaja Khadija utasikia Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Kwa hiyo alipata sapota kubwa, lakini baadaye alikuwa na ammi yake Abu Talib, alikuwa kiongozi wa Makuraishi, alikuwa akimzuilia mtume kutokana na maudhi ya wapinzani wake. Sasa mwaka wa 10 toka kupata utume Mtume Muhammad akafiliwa na kipenzi chake Sayyida Khadija, na ndani ya miezi miwili mitatu au mwaka uliofuatia au ndani ya mwaka huo akafiliwa tena na mzee wake Abu Talib. Hizi zilikuwa nguzo mbili kwake. Hata hapa mjini, ili mambo yako yawe mazuri lazima uwe na watu. Kwa hiyo mtume alikuwa na watu. Hata mkisoma vitabu vya sira, da'watu sirriyatu 3 sanawat, mtume alikuwa akifanya da'wa ya siri miaka 3. Sio siri kwamba watu wananongonezwa, ilikuwa ni da'wa ya target. Alikuwa akiwatizama viongozi, watu wenye mihimili mikubwa katika jamii na wale watakomkubali, fulani atanikubali nimpe. Basi alivyowapata watu ndo akawa anasogea. Miongoni mwa watu muhimu ami yake na mke wake. Basi hao walivyoondoka, kwa hakika alihuzunika mtume mpaka ule mwaka laqad summiya amal huzni. Wanaosoma Khulasatul Yaqin tuliuita ule mwaka mwaka wa masikitiko. Watu wenye kumtakia mtume kheri wakamwambia, ya Rasulallah, ala tatazawaj, huoi tena? Ndio kishakufa basi, fulani ana binti yake, fulani ana mtoto mzuri. Mtume akasema, man mithlu Khadija, man mithluha, ni nani atakayekuja kuvaa viatu alivyoviacha mke wangu Khadija vikamfiti? Kanat rabbatal bait wa umma al-iyal, alikuwa mlezi wa nyumba yangu na alikuwa mama hodari wa watoto wangu. Alikuwa akimtaja sana, huyo kaondoka. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ajitahidi mwenyewe, akatoka Maka akaenda Taif. Alivyoenda Taif kufanya dawa, watu wa Taif baada ya kumpokea Mtume kwa mapenzi, walimpokea kwa stones, walimpokea kwa mawe, mawe mengi sana, walimpiga na walikusudia kuua. Kipindi hicho Rasulullah alienda na bwana mmoja anaitwa Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu. Zaidi namna alivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mapenzi na kuona mawe yanavyomshambulia Mtume, kijiji kizima walikusudia jambo baya. Vijana walimfyonza, walimtukana, walimuudhi, walimpiga mpaka akatokwa na damu. Zaid bin Haritha anazuia mawe yasimpige Mtume. Mtume ambia, natambua mapenzi yako, usidili na mawe, isipokuwa wewe dili na damu. Damu yangu jitahidi isije ikadondoka katika ardhi, kwa sababu damu ya Muhammad ikitua katika ardhi, Allah hayuko radhi, inaweza ikawa sababu ya watu kuangamizwa zaidi. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kukimbia na kujisogeza, akiwa katika hali ya taabani, akakaa pembeni ya mji. Watu wakasema basi wanaenda kufia mbele. Kiongozi mmoja mnasara anaitwa Addas. Huyu Addas akaja na matunda ya zabibu, alikuwa mnasara lakini ana huruma. Akamwona Mtume wa Allah amekaa pembeni na hata ajui kama ni mtume. Akaambia, kidogo tabaruku haya matunda, la sivyo inaweza ikawa hatari afya yako. Mtume kupewa matunda yale ya zabibu, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule bwana akaambia, dhakarta basmala, nimekusikia umesema bismillah. Ambia naam, nimesema hivyo. Akasema hadhihi kalimatun la yaquluha ahlu balad, hili neno hili sikuwasikia watu wa mji huu wakilitaja hata mmoja tokea nimeingia hapa. Mtume akanyanyua sura yake akatizama, Akaambia, minaina anta, kwani we ndugu yangu umetokea wapi? Akasema, ana min Ninawa, mi nimetokea mpaka kutoka mji wa Ninawa. Ninawa ni Iraq. Mtume akatingisha kichwa akasema, aiwa qaryatun rajulan salihan au rajulun salihun, kumbe umetokea mji wa mja mwema. Fahuwa Yunus ibn Matta, huyu ni ndugu yangu Yunus mwana wa Matta. Yani mapema asubuhi safari ya Taif, Mtume anaanza kumtaja ndugu yake Yunus. Adas akashangaa, akaambia Mtume wa Allah, kwani wewe unamfahamu Yunus? Akaambia ewa, innahu akhi, nsimfahamu vipi na wakati mimi Yunus ni kaka yangu. Yunus ni ndugu yangu, zile daraja za utume. Innahu nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume wa Allah na hata mimi ni mtume wake Allah. Wananipiga bure tu, wanashindwa kunitambua kama mimi ni mtume wa Allah. Sayyidina Addasi akalia sana, akainama chini, akaibusu miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anamjua ndugu yake Yunus, na akasilimu pale Addasi radhiallahu ta'ala anhu, kawa katika sahaba wa Mtume Muhammad. Mtume akatoka pembeni akisikitika, akiomba dua, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardh wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatik. Akaomba dua mpaka akatia maneno mazito, Allahumma ashku ilaika bidhaafu quwwati, Mwenyezi Mungu nashtakia udhaifu wa nguvu zangu yote, kwa sababu sina power yote, kwa sababu nimempoteza ammi yangu yote, mke wangu kaondoka yote, sina watu, pamoja sina watu ya Rabbi, ndo nionekane kinyaa mbele za watu, ndo nionekane kadha wa kadhaa. Alivyozungumza maneno hayo, wakatelemka malaika wakiwa ndani yake Jibrail, akaambia Muhammad, salma shita tuta, Mola wako hajakuacha Muhammad, hembu sema unataka nini? Kuliani kuna malaika wa milima, kushotoni kuna askari wa milima, pendekeza adhabu yoyote unaoitaka. Tuwakusanye hawa watu katikati, tulete milima tuponde vichwa vyao, alafu kusiwe na mji unaitwa Taif. Angalia Nabii Allah Nuh kasukumwa kidogo, kafukuzwa kidogo, sema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Nabii Nuhu kidogo tu akasema ya Rabbi, hawa watu usibakishe hata mmoja, wote maliza. Tizame Nabii Allah Yunus kidogo tu ambia ya Rabbi, hawa hawawezi wakaamini mpaka uwape adhabu mbaya, waletee adhabu. Nabii Shuaib, ya Rabbi, waletee adhabu. Mtume naye anatumia fursa ile ile, ambia Muhammad, wanasemaje? Asema Allahumma hidil qaum fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu naomba watu waongoe, hawajui. Wallahi wangenitambua mimi ni nani wasingeyafanya yote haya. Ndo ile Mtume asema innama bu'ithtu rahma rahmatun muhdatun, mimi ni rehma, nimeletwa kwenu bure. Mtume alikuwa ni rehma kwa maneno yale mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuja suratu Yusuf kumliwaza Mtume Muhammad, lakini baada ya hapo ukaja mwaliko, mwaliko rasmi. Aloleta mwaliko huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kumwalika Mtume Muhammad, na yule alioleta ile barua au kadi ya mwaliko alikuwa Sayyidina Jibril, na aloalikwa alikuwa ni Mtume Muhammad. Ad-da'i huwa Allah walladhi taqaddama ad-da'wa Sayyidina Jibril wal mad'u Sayyiduna Muhammad. Alotoa mwaliko ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, anayemiliki kila kitu. Aloleta ile message tu ya mwaliko si mtu wa kawaida, Raisul Malak Muthain Thamma Amin, ni kiongozi, ni presidenti wa malaika wote, na aloalikwa si wa kawaida, alikuwa ni Mtume Muhammad. Na chombo alichokitumia katika safari hii ni chombo, ni mnyama anaitwa Buraqun, ambaye yadhau hafiratahu inda muntaha tarfihi, ni mnyama ambaye anaweka kwato yake pale jicho lake linapokoma. Ni mnyama ambaye ana mbawa mbili zinatilia nguvu kwa spidi yake miguu yake. Ni mnyama ambaye akishuka bonde ile miguu ya mbele inakuwa mikubwa. Ni mnyama ambaye akipanda mlima miguu ya nyuma inakuwa mirefu. Baadhi ya hikayati wanasema buraku walikuwa wengi, buraku walikuwa wengi huko peponi wakila majani. Akapita Jibrail, alipopita pale akaona buraku wote wale wanakula, lakini kuna buraku mmoja ana huzuni nyingi sana, ana masikitiko makubwa. Akamsogelea akamwambia, we mnyama, wenzio wanafurahi wanarukaruka, mbona we uko na hali ya huzuni? Yule mnyama akasema, nilipopita katika mlango wa pepo nikaona kilma kimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi nilivyoona Muhammad, huyu Muhammad, nikasema si kiumbe wa kawaida. Basi tokea siku hiyo nilimpenda, nimekaa miaka tele siwezi hata kula wala kunywa, nakonda kwa ajili yake, nimempenda tu, natamani siku moja nikutane naye, huyu atakuwa ni kipenzi cha Allah. Akaambia basi leo ana mwaliko wa mbinguni, na wewe tunakuchukua ukambebe Muhammad. Baadhi wanasema ndio sababu hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya Isra imethubuti ndani ya Qur'an, safari ya Mi'raj imethubuti ndani ya ahadith. Ukisema Isra wal Mi'raj, hizi ni safari mbili tofauti. Isra ibaratun rihlatu ardhiyya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ukisema Isra ni safari kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali, au mpaka msikiti wa Palestine, Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas. Ukisema Mi'raj ibaratun arrihlati samawiya ila ma fawqa sidrati muntaha. Ukisema Mi'raj, hii ni safari ya mbinguni mpaka zaidi ya mbingu, mpaka unafika sidrati muntaha, ambaye safari ya huko anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ni safari ndefu mno, lakini ni safari ilichukua muda mfupi sana. Ni safari ya miujiza mikubwa. Kila mtunzi wa kitabu anayeandika safari ya Isra anasema qissatu Isra ni kisa ambacho kharikatun lilada. Kisa cha Isra wal Mi'raj ni kisa ambacho kinavunja kawaida ya akili za kibinadamu. Mnajua akili zetu zina upeo wake, kuna mambo mengine hayakubali kuingia katika akili. Lakini unapozungumzia miujiza ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, itakiwa mapema uiambie akili yako, qif inda haddika ayuha alaql, akili yangu naomba ukae sehemu yako, kwa sababu usipoiambia akili hii, wallahi unaweza ukajikuta unamfanyia maskhara Mungu na Mtume Muhammad. Naam, safari ya Israu wal Mi'raj. Safari hii baadhi ya wengi wamepinga safari hii, wametoa hoja baadhi ya wanawazuoni wakasema, itakuwaje safari kama hii? Kwa sababu ulama sira wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad usriya an-nabiy wa aada fi baitihi wa lam yazal firashuhu dafi'a. Safari ya Isra wal Mi'raj ni safari ambayo alikwenda Mtume na akarudi, akaenda mpaka Palestina, akaenda mpaka mbinguni na akarudi mpaka nyumbani kwake, akakuta lile godoro lake bado lingali moto. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoona safari hii ya Isra itakuwa kidogo ina utata katika akili zetu, alianza kwa kuisimulia kwa kilma subhana.
Kwa hiyo kuna baadhi wanasema itakuwaje aende safari kama hii? Hapa nisikilizeni kidogo Waislamu. Kwa hiyo wakasema Mtume alipewa pawa, na wametunga vitabu, alipewa pawa, macho yake yakapasua mpaka Palestina. Kisha maanake nikisema kutoka Maka mpaka Palestina ni safari ya siku 40 kwenda na kurudi ni safari ya siku 40, siku 80 ni miezi miwili na siku za kuhesabu. Sasa Mtume amekwenda usria waada ila baitihi walam yazal firashuhu dafia. Safari kama hiyo amekwenda na amerudi, godoro bado la moto. Ufunge kufuli pale mlangoni likiwa linatingishika, kabla halijapoa ashakwenda asharudi. Subhanallah, miujiza mikubwa. Kwa hiyo wengine wakasema alipewa nguvu ya kuona mpaka Palestina, kisha macho yakapasua mpaka mbinguni, mpaka Sidrati Muntaha. Itakuwaje azende safari kama hii? Lakini wengine wakasema hakupewa pawa Muhammad, raa fil manamihi, Mtume alioteshwa, ile ilikuwa ni ndoto tu. Lakini wanawachuoni wengine wakasema hapana, Mtume amekwenda jisman wa ruhan, ameenda kimwili na kiroho, na hawa ndo wapo katika sawab, kwa sababu dalili nyingi sana kuonesha Mtume kwamba alikwenda. Subhanalladhi, dalili ya mwanzo kwamba Mtume alikwenda, mambo mengi ndani ya Qur'ani yako, ndani ya suratu Yasini zimekuja subhana na aya mbalimbali, kila likitajwa subhana basi ndani yake kuna jambo kubwa limetajwa. Subhanalladhi, ametakasika na kila upungufu na kila aibu na kila kushindwa. Alladhi, yule Mungu ambaye. Kwa hiyo kwanza kabisa subhanalladhi, ametakasika na kila upungufu. Ni kwamba ukianza kuhoji ameendaje, kwanza tambua amepelekwa na yule ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Tambua unaongea na yule ambaye akitaka jambo lake kuliambia liwe, anafanyaje? Basi Mungu alisema kuwa Isra na ikawa Isra. Kwa hiyo la mwanzo kabisa ameanza na subhana, alikuwa anajua ndani yetu tutakuwa tuna utata, lakini asra, hiyo hoja ya pili. Ya raitu tungesikia subhana alladhi sara, maana ya sara yasiru, Mtume hakwenda Isra, lakini asra, sio sara, sio amekwenda, ni asra, amepelekwa. Amepelekwa na nani? Na yule ambaye hashindwi na chochote. Idha urifa sababu bathula alajab, inapojulikana sababu ni nini, ajabu inaondoka. Nani kampeleka? Akumbe hajaenda mwenyewe kwa uwezo wake, kapelekwa na yule ambaye hashindwi na chochote. Asra biabdihi lailan. Na Mwenyezi Mungu angetaka safari hii kwamba ilikuwa ndoto, angesema asra biruhihi lailan, amempeleka kiroho tu, lakini biabdihi, ikitumika neno abidun ni roho pamoja na mwili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekwenda kimwili na kiroho katika safari kama hii. Subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, amemtoa msikiti mtukufu wa Makka kampeleka msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas. Hapa kuna kitu cha kuzingatia. Safari imeanzia msikitini na imemalizikia wapi? Msikitini. Lailan, alimpeleka usiku kutoka Maka mpaka Palestini. Alladhi barakna haulahu, kumpeleka katika msikiti ambao una baraka nyingi sana. Baitul Muqaddas ni msikiti wenye baraka zake. Miongoni mwa baraka ni ardhi ambayo ina rutuba, kila tunda linamea, kila zao linamea. Lakini baraka nyingine msikiti ule, akthara al-anbiya, mitume wengi buithu, wametumilizwa pale, wamatu hunaka, na wamekufa mitume wengi pale.
Kwa hiyo kwa sababu ya mitume wengi kuwepo pale, imekuwa ni ardhi yenye baraka, kwa sababu mitume wana baraka. Alladhi barakna haulahu, lengo la kupelekwa mtume linuriyahu min ayatina, taka tumuoneshe baadhi ya ishara zetu, si zote, baadhi ya ishara, ili akitoka kule aje kuwasimulia watu. Sababu kuna baadhi ya watu hawaamini Mungu kuwepo, wanaona hakuna chochote, kwani ukifa kuna jambo gani? Kwa hiyo mtume ameona pepo, ameona moto, aje atuelezee. Ameona wala riba, aje atuelezee kadha wa kadha, kadha wa kadha. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii ilikuwa kama ifuatavyo. Mtume kwenda katika safari ya sampuli kama hii, alitolewa nyongo, alifanyiwa operesheni usiku, safari ilianza, akaletwa mpaka mji wenye mitende mingi ambayo ilikuwa ni Madina. Alipotolewa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ashuke asali angalau rakaa mbili. Akatoka tena Madina akaenda mpaka Madian, mpaka Jordan. Yani alivyompanda yule mnyama, mnyama wake hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi, hakuwa mrefu kumzidi nyumbu wala hakuwa mfupi kama punda, alikuwa kati kati. Akampanda mnyama yule, kwato ya kwanza alitua Madina, na mtume akapewa information, hapa ni Madina, utakuja kuhamia Madina. Kituo cha pili wakaenda mbio mpaka wakaenda Jordan, Madian. Akaambiwa shuka uswali, na akaambiwa unajua umeswali wapi? Akasema sijui. Hii ni adabu. Mwingine ukiwa mgeni basi subiri uambiwe. Yaani ingekuwa mtume asema hapa sinajua ndo tumeswali, kuna mitende kuna nini, lakini sijui, anasubiri kufahamishwa. Ambiwa umesali, sallaita bi Madiana, hapa ndo mji wa Madian, inda shajarati Musa. Ndugu yako Musa wakati anatafutwa tafutwa alikimbilia breki ya mwanzo, alipumzika hapa. Alivyomaliza breki nyingine wakaondoka mbio mbio, akafika sehemu nyingine akaambiwa shuka usali. Unajua umesali wapi hapa? Hata sijui. Ambia hapa ndo mlima Turi Saina, watini wazaituni wa Turi Sinin wa hadha albaladi alamin. Jabali Turi ndo hili hapa. Na leo mabwana, mkifika Jabal Tur, Jabal Tur ni Masri. Ukifika pale Masri, watalii wengi wanakwenda pale, huona kama jua linachomoza Turi Saina, wanapiga picha pale, lakini jua linapochomoza dunia nzima anajua mtu mmoja peke yake, anaitwa Iskandari Dhulkarnain. Dhulkarnain amesafiri akaenda jua linapochomoza na jua linapozama, na akalikuta linazama katika chemchemi ya matope. Jua ni katika sayari kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taghrubu fi, linazama jua sehemu hiyo. Lakini wengine wanasema hata Saina Khadhri pia alifika sehemu hizo. Kwa hiyo pale Turi Saina ni jua tu kama linatokea pale kwa mzunguko wa jua, lakini jua linapozama na kuchomoza anajua Dhulkarnain. Mtume alifika pale, na leo wamejenga masjidi kule, na kupanda kwake ni ngamia masaa 4 katika Jabal Turi al-Ayman. Kisha akaenda sehemu nyingine, akaambiwa shuka uswali kidogo. Alivyoswali Mtume wa Allah akaambiwa umesali Baitul Laham haithu ulida Isa, pale Nabii Isa alipozaliwa na akazungumza udogoni, basi ni hapa. Akatoka pande za Israeli Mtume, njiani akaona mambo mengi, akaona aya za Mungu, akaona kheri, akaona shari. Mwisho kabisa akaingia mji wa Baitul Muqaddas. Baitul Maqdis aliingia upande wa Yemen Rasulullah. Alivyoingia pale na mnyama, Saina Jibril alishuka akachukua jiwe. Lile jiwe akatoboa kidole chake, lile jiwe akamfunga Buraq. Mpaka leo ukifanikiwa kusafiri ukienda nchi ya Palestina, basi lile jiwe mpaka leo lipo, na wenzetu wa kule wa Palestina utakuta wamelivalisha kibangili. Ile ni parking, Hakuna nyumba isiyokuwa na parking. Kwa hiyo ukifika leo mji wa Palestine utakuta kuna kipete kimekaa pale. Basi ukiona jiwe lile, kile ni kidole cha Sayyidina Jibril. Na ukitembea mbele kuna mlango haujafunguliwa karibia miaka 500. Karibia miaka 500 ni nyumbani kwa Sayyida Maryam, mama yake Nabii Allah Isa. Hapa Palestine tutienia twende, mitume kama wote wamezikwa pale. Nabii Allah Yusuf na babake wameishi Masri, wamefia Palestine. Nabii Allah Daudi na mwanaye Suleiman wamezikiwa pale pale. Mitume wengi, hadith wala haraj, na hakuna mtume ambaye hakupita. Kwa hiyo ni ardhi iliyobarikiwa. Kisha mtume alipofika pale katika msikiti ule, miongoni mwa mambo ambayo leo ukibahatika kwenda pale, kuna atharu qadamun nabii. Maka unaweza usiuone unyayo wa Mtume Muhammad, utaona unyayo wa Nabii Ibrahim, lakini ukienda Palestine unaona atharu qadamun nabii. Na kwa nini sasa kisa kimeanzia Maka kikaenda Palestine? Kwa nini yasingepanda pale pale? Soma Yahud hawaachi visa kwa mtume na kumnanga mtume. Walianza kumnanga asifuatilie kibla chao. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblataka wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd. Sayaqulu sufaha'u ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ndani ya Shaabani mtume alitoka Maka alihamia Madina. Wakati yuko kule Madina, ulipofika mwezi wa Shaabani, akiwa anasali alikuwa anatamani aelekee Maka, na akitaka kuswali tu Mayahudi wanakuja kumnyoshea mkono, ambia mtizameni sasa hivi ataelekea kibla chetu Baitul Muqaddas. Sasa mtume akawa anatiwa aibu. Basi ndani ya Masjidi Qiblatain pale pale zikashuka aya, qad nara takalluba wajhika fi samai falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Basi hapo ulipogeuka usijali, wasikuseme, elekea uso wako Maka. Maana wakati yuko Maka alikuwa anaelekea vibla viwili kwa sala za mwaka mmoja na nusu. Mtume akaelekea kule tena, wakawa hawana cha kukisema tena. Sasa baadaye wakawa wanasema anajipendekeza, wala hana mahusiano yoyote na Nabii Allahi Musa. Ndio chanzo cha Mwenyezi Mungu kumtoa mtume kumpeleka mpaka miji yote aliyotembea Nabii Allahi Musa, kisha ndo ampeleke mbinguni. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia, huko Palestine ndo kuna mlango wa Babul Hafta, mlango wa kuendea mbinguni uko sawa kubaa. Safari ya kwenda mbinguni hata ufe wapi, roho yako itaenda mpaka Palestine, ndo kuna mlango wa kuendea mbinguni kule. Kwa hiyo mtume alipofika pale, kukaa kitambo kidogo msikitini, walikusanyika watu, lakini aliwatambua tu, mna malaika, mna mitume, na mitume wote walikuja pale baada ya Sayyidina Jibril kuadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalisha ndugu zake mitume. Leo tukienda pale katika ule msikiti, alama tunazoziona pale, kuna kubatu miraji. Ukitoka nje ya msikiti kuna lile kuba lile kama kibla la kuendea mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nje kwenda kusimama katika kuba aelekee mbinguni, lakini ndani ya msikiti kuna jiwe linaitwa Sakhratu Sharifa. Lile jiwe likaanza kunyanyuka ndani ya msikiti mpaka likafika usawa wa msikiti, libomoe msikiti litoke. Lile jiwe lilikuwa likimfuata Mtume Muhammad, linataka liende naye mbinguni, mapenzi. Farakaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tuda. Sayyidina Jibril akalipiga unyayo lile jiwe, akaliambia, wewe jiwe, wewe hujaalikwa, aloalikwa ni Mtume Muhammad. Lilimaindi, lakini litafanyaje? Lile jiwe likarudi, mpaka leo halijatua mpaka katika busati, limekaa juu lile jiwe. Baadhi ya wanawazuoni wanasema limeganda. Ibn Bazari anasema halijaganda, ila limesimamia ncha ndogo. Basi miujiza, ukifika Palestine leo katika msikiti ule unaliona lile jiwe Sakhratu Sharifa liko hewani. Msikiti wetu ule, na mara nyingi tukienda hija, tafuteni zile taasisi zinaanzia huko, utaenda kuona mambo mengi sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafiri kwenda mbinguni. Alipofika wingu wa kwanza akakutana na babake Nabii Allah Adam. Alimuona kama vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Alimkuta na sifa karibia tano. Sifa ya mwanzo alimkuta na umbile lake, anasema ana mita 60 kwenda juu na ana mita 40 kiupana. Alikuwa ni mkubwa sana. Lakini pia Sayyidina Adam alayhi salam ndo kiumbe mzuri kuliko viumbe wote dunia nzima. Hata Nabii Yusuf alipata nusu ya uzuri wa babake Adam. Lakini pia Nabii Adam ana simanzi na ana furaha. Roho zetu zote za watoto wake wazuri na wabaya zote anaziona pale. Na yeye ndio hutia amri, hizi nzuri ij'aluhu fi illiyin, alafu anafurahi. Hizi mbaya ziwekeni fi sijin, gerezani, analia. Na alipofika pale akamwombea Mtume dua, Mtume akaona upana wa mbingu ya kwanza, akatoka hapo akaingia mbingu ya pili. Alipoingia mbingu ya pili akamkuta Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa yuko na ndugu yake Yahya ibn Zakaria. Mtume alishangaa, Nabii Isa ni handsome, nywele zake utafikiri katoka bafuni. Cha ajabu anafanana na mmoja wa sahaba zake, nguo zake mpaka sura yake. Sahaba huyu alikuwa Urwa, ana kheri nyingi sana. Huyu alipata kufanana mpaka na Sayyidina Jibril. Mtume akasalimiana nao. Wakati Nabii Isa yuko pale anasubiri kushuka baadaye kwa ajili ya kesi ya Masiha Dajjal. Isa atakuja baadaye. Akaachana nao akaingia mbingu ya tatu. Alipoingia mbingu ya tatu akakutana na kakake Yusuf. Mtume akasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatru jamala, nilimkuta Yusuf, Mwenyezi Mungu kamuumba kampa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Akicheka unafurahi, kifua chake hana ila. Alikuwa ni mzuri sana Nabii Allah Yusuf, ndo maana akaitwa Yusuf au Yuzarzif, mushtaqun ala al-asaf. Yusuf, uzuri uliokuwaje, masikitiko. Alikuwa ni mzuri sana, na inshallah khair, nasi tukiingia peponi sote tutakuwa na uzuri kama Nabii Allah Yusuf. Na kila Ijumaa tutakuwa tunaongezewa uzuri peponi. Mtume akaachana Nabii Yusuf mbingu ya tatu, akaingia mbingu ya nne, akakutana na ndugu yake Nabii Allah Idris. Na Idris alayhi salam naye alienda mbinguni kama mtume alivyokwenda. Walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris alikuwa na hesabu za kwenda peponi, lakini kwa bahati mbaya roho yake ilitolewa katika mbingu ya nne. Nabii Idris akamkuta pale, wakaongea mawili matatu, akamwombea dua, akamwacha mbingu ya nne, amewekwa sehemu ya heshima. Nataka uniambie leo mtume mbingu yake ya ngapi? Mbingu ya mwanzo kashaiwahi Nabii Allahi Adam, mbingu ya pili yuko Isa, mbingu ya tatu yuko Yusuf, mbingu ya nne Idris. Mbingu zinaisha. Akaingia mbingu ya tano, akamkuta mtu anakubalika na watu wake, anapendwa na watu wake, watu wamemzunguka, anatoa kasas, anatoa simulizi, ana ndevu nyingi, na ndevu zake nusu nyeupe nusu nyeusi, zinafika mpaka kwenye kitovu chake. Lakini watu wote wako very interested na yeye, wanampenda, wanamsikiza kwa hamu, hawachoki. Akauliza, huyu ni nani huyu? Akasema huyu ni mtu anayependwa na watu wake, huyu ni Sayyidina Harun. Nabii Harun alipata bahati ya kukubalika na kupendwa, alipendwa na Mwenyezi Mungu na kaumu ilimpenda kuliko hata Nabii Musa. Na yeye alikufa kabla ya Nabii Musa. Siku alivyokufa watu walimwambia Musa, we mbaya, umemuua ndugu yako Harun, unaona wivu na hasadi we, so si tunampenda kuliko yeye. Walikuwa wampendi Nabii Musa, lakini Nabii Harun alikuwa anakubalika, alikuwa anakubalika. Akamwombea mtume wetu dua, wakakumbatiana, kisha mtume akaondoka mbingu ya tano. Alipofika mbingu ya sita akakutana na ndugu yake Nabii Allahi Musa. Nabii Musa alivyomuona mtume tu alilia, anaona ghera, umma wake utaingia peponi kabla ya umati wake yeye. Nabii Musa alitamani kuja hata kuwa raia tu, Akitizama fadhila kama hizi, anasema hata asingejali. Falamma jawazahu, alivyompita akawa analia, nini kinachokuliza? Sema nisingejali kama ungenitangulia wewe kuingia peponi hakuna neno, lakini na umati wako tena, umati wako utaingia kwa wingi peponi kuliko umati wangu. Alafu Bani Israeli wanachomekea, sema eti mimi ni mtukufu. Kwa mtukufu gani kama mimi? Siku ya Kiyama zitakuwa safu 100 za kuingia peponi, safu 80 peke yao ni ummati Muhammad. Basi akamwacha mbingu ya sita. Alivyoingia mbingu ya saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta babu yake Nabii Ibrahim. Ahmad Shauki anasema mbingu zote zimeisha, sehemu yako wewe, wa ya arshi ightanim fastarmi, wewe pale kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu ndio sehemu yako Muhammad. Wewe si wa kukaa mbingu ya kwanza wala ya sita wala ya ngapi, pale pale kwenye arshi ndio sehemu yako Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume na amani ziwe juu lake, rehma na amani ziwe juu lake, akakutana Nabii Allahi Ibrahim. Wakati amekutana Nabii Allahi Ibrahim, kuna zawadi alimpa, lakini kabla ya zawadi tuendelee mbele. Akatoka mbingu hiyo yenye pepo, yenye moto, yenye Baitul Maamura, anaondoka Mtume kwenda mbinguni, akafika sehemu inaitwa Sidratil Muntaha. Mtume alisema alivyouona msikiti wa Baitul Maamur, kwa siku wanaingia malaika 70,000. Sikiliza kidogo hapa. Kwa siku wanaingia malaika 70,000, hawatoki mpaka kiyama. Wengine wakasema wale malaika 70,000 wanaingia kwa siku mara 360. Lakini msikiti ule wala hauhisi kama umejaa chochote, na umeelekea msikiti mtukufu wa Maka. Lau lingetupwa jiwe pale, basi lingedondokea msikiti wa Maka. Kwa hiyo Maka inawezekana kabisa kuwa ni senta ya dunia. Ndio maana ule msikiti wa Maka aliujenga Saina Jibril. Saina Jibril ndo alikuja kuweka ramani, kuweka msingi wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Baadaye Nabii Ibrahimu akaja kunyanyua msingi. Ndio maana alivyoenda kumweka mtoto wake Ismail kule jangwani, asema rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin, watoto wangu nimeweka jangwani. Mbele ya aya katika suratu Ibrahim asema inda baitikal muharram, lakini nimeweka katika msikiti wako mtukufu. Haukuwepo msikiti, ni kwamba ramani ilikuwepo. Ndio maana mzee Adam alayhi salam alikuja kuhiji Maka. Kwa sababu sheria inasema wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid, mchanga ni msikiti tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachana na wote hao, akawa anaelekea mbinguni, akafika sehemu inaitwa Sidratil Muntaha. Kuna mti wa mkunazi, mti wa ajabu, jani lake moja linafunika dunia nzima. Mti una mito minne, mito miwili iko ndani inachuruzikia peponi, mito miwili iko nje inakuja mpaka duniani, mpaka Rufiji. Mto wa mwanzo ni Nahru Nail, mto Nail. Na mto Naili una historia kubwa. Mto Naili zamani ilikuwa ukikauka, watu wakimchukua binti wa kike wakimuingiza kama kafara yao, lakini zama za kina Amir al-Mu'minin Umar waliyazuia yote hayo. Mto Nail unakuja mpaka Mwanza, mto Nail. Lakini mto mwingine ni Naharu Hind, mto uko India na chemchem zote unazoziona duniani. Kiyama lile baragumu likipulizwa, kabla majabali hajaanza kuvunjwa vunjwa, Saina Jibril atakuja kuikunja hii mito iende ikachuruzikie peponi. Ule mti wa mkunazi pale pana mvutano wa mambo ya juu na ya chini, hakipiti kitu pale, lazima kiangamie chochote kitakachopita. Saina Jibril, Mwenyezi Mungu kamsifu, ana nguvu, na ana nguvu kweli Jibril. Kaumu Luti wakati inaangamizwa, wanasema mwisho wa makucha yake alikidokoa kile kijiji akakitupa. Watu wa mbinguni walisikia sauti za wanyama wao. Mwisho tu alifanya kidogo. Watu wa Shuaibu alikuja akafanya saiha, ukelele, ule ukelele wa Jibril, matumbo yalipasuka, ubongo ulitokea masikioni. Uyowe wake tu, ana nguvu, si mchezo. Lakini sehemu ile pale hapapitiki, na si uwezo wake, na ameitwa Jibril sababu ya nguvu alizokuwa nazo.
Jibril haonekani hovyo hovyo. Alikuja kwa mzee Adam mara 12, akaja kwa Sayyidina Idrisa mara 4 tu, kwa Sayyidina Nuhu mara 50, kwa Ibrahim mara 42, kisha akaja kwa Nabii Allahi Musa mara 400, kwa Nabii Isa alikuja mara 10, lakini kwa Mtume Muhammad alikuja mara 24,000. Na hizi mara 24,000 zote Mtume hakuwahi kumuona physically ila mara mbili. Siku ya mwanzo ni ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Mtume alichanganikiwa, alienda nyumbani akiwa amechanganikiwa sana. Akaambia mke wake Khadija, zamiluni dathiruni, nifiche, nimeona sijui shetani. Ndo maana Mungu kumpa mke huyu ana hekima. Alitoa tu ushungi wake akaambia, tarahu, unamuona huyo shetani? Kutizama hivi, ambia kalla, kashapotea. Akaambia subiri basi. Akajistiri tena, ambia atarahu, vipi unamuona? Ha, huwa huyo keshakuja tena. Khadija akamwambia inna Allaha la yukhzika abadan, Mungu hakukhiziishi, hakutesi. Innaka tukrimu dhaif tasilu rahimi, kwa mambo yako mazuri, huyo ni malaika, wewe hujajua. Kwa hiyo unaniambia kweli mke wangu? Ambia hey. Mara akaona ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir. Hapo mtume rasmi akapewa utume. Mke alikuwa msaada mkubwa huyu. Sasa basi, siku ile alimuona Jibril, na siku nyingine Jibrail alimtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Na msiwadharau watu, mkiona watu wamekaa hivi msidharau, unaweza ukakuta wengine malaika, kwa sababu zama hizo zilishathubuti. Amir al-Mu'minin na Umar, hadithi ile ya pili katika 40 an-Nawawiyya, itala alaina rajulan shadidun sawadi sha'r, alikuja mtu mweupe yuko hivi, kumbe alikuwa ni malaika. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa sura ya kibinadamu mara nyingine. Siku hizo yupo kwa mtume kwa sura ya kibinadamu. Mtume akamwambia Jibril, tunasikia wewe ni mkubwa sana, kuna malaika wana mbawa 2, 4, 10, lakini wewe una mbawa 600. Hebu nioneshe ule ukubwa wako nikuone. Ambia Muhammad, ndani ya nyumba yako basi. Ambia usione tabu, hem tutoke nje. Ambia hapa mji wako wa Madina ndo unione. Hii Madina mimi sitoshi Muhammad. Ambia hal tastaziu bi, mbona unanitania bwana? Akaambia sikutanii, wacha siku utakuja kuniona. Mi kwanza ni mzuri, utaniona bila pressure. Sasa wala qad raahu, alivyoenda safari ya Isra, miongoni mwa miujiza ambao Mungu alimkirimu, alienda kumshuhudia Jibril. Raaitu Jibrail, asema nilimuona Jibril ni mkubwa, lahu 600 janaha. Akasema Mtume kwanza ana mbawa 600 na zile mbawa zote zina rangi ya peponi, rangi ya kijani na lulu na dhahabu na almasi. Ni mzuri Jibril, ni mzuri kuliko malaika wote. Anasema ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardh. Alafu ni mkubwa, ubawa mmoja mpaka ubawa mwingine ni space ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo Jibril akifungua mbawa zake 10 tu anapasua mpaka mbingu ya saba. Alikuwa kiumbe mkubwa sana. Sasa walipofika pale katika Mkunaz, Jibril akamwambia Mtume Muhammad, mi mwisho wangu ni hapa, taqaddam ya Muhammad, mi naomba wewe uende, mi siwezi kwenda tena. Akamuuliza, tatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu kama hii? Nafikiri tungeadhini adhana fupi afu tukamilishe kidogo, sio? Eh? Tumalize moja kwa moja ndio tutaadhini, alafu ndio tutaadhini. Haya, tamam. Hivi rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu kama hii? Tumetoka wote kule, tumepita mazingira ya motoni, tumetoka mazingira ya peponi, tumeona ishara mbalimbali. Make mtume wakati anakwenda na Jibrail alipita pahala mtume wa Allah akasikia riha tayyiba, akasikia harufu nzuri na sauti nzuri, akasema mahadhihi raiha ya Jibril, hii harufu nzuri namna kama hii ni harufu gani?
Asema riha aljanna, hiyo ni harufu ya pepo. Akaisikia pepo ikasema, ya Rabbi inna sundusi, ewe Mola wangu, hakika dhahabu zangu, lulu zangu, almasi zangu, juisi zangu zimejaa kwa wingi. Wako wapi wale wacha Mungu uliniahidi utawaleta? Basi Mwenyezi Mungu asema stand, tulia we pepo, ataingia kwako kila muumini mwanaume na mwanamke, kila mcha Mungu mwanaume na mwanamke. Na akapita sehemu ya moto, Mtume akaona yote hayo. Sasa anafika sehemu kama ile, anaambia unaniatajeshaje sehemu kama hii? Ambia hapana, mi siwezi kwenda. Ambia hebu jaribu kidogo. Akajaribu Sayyidina Jibril kupita pale, akapigwa na shoti. Ilikuwa kama pamba ile ukiitia maji na kuwa kama kitenesi tu namna. Akanywea, yuko hoi, hakuwahi kupita sehemu kama ile. Mtume akaogopa, akaambia usiogope, takaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Ndio maana nilikuambia qallabtu sharqaha wa gharbaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammad. Mimi nishai kukuambia hakuna zaidi yako. Mabwana, Mtume ndio mwenye nguvu bila aksi kuliko Jibril. Mtume ana nguvu mpaka kuipokea Qur'ani. Hii Qur'ani yenyewe ilishushwa na malundo ya malaika, lakini kifaa ambacho kilikuwa kinaweza kuibeba Qur'ani ilikuwa ni moyo wa Mtume Muhammad. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu faman Muhammad. Mtume amebeba Qur'ani na wala hatetereki ndani yake. Baadhi wanasema Qur'ani hii unavyoiona sio yale maneno original yenyewe yaliyotoka kwa Allah, yamefika mpaka pakufika, ikaonekana dunia haiwezi kubeba, yakachujwa ikaonekana bado, yakachujwa yakaonekana kidogo nafuu, lakini yasiende duniani, kwanza yatafutiwe chombo ambacho kiko makini kuliko chuma, ikaonekana moyo wa Mtume Muhammad, yaingie yapozwe kwanza na moyo wa Mtume Muhammad. Maana huko yalikotoka maneno ya Allah yalikuwa hayana hata herufi. Sasa yamechujwa chujwa yakaja moyoni kwa Mtume na Mtume anatuletea, lakini bado kuna maneno hayaeleweki. Qaf, Nun, Hamim, Haya, Ain, Alif, Lam, Mim. Kila mfasiri Mungu ndo anajua habari yake. Umeelewa jamani eh? Ilivyokuja Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000. Suratu Yunus na malaika 30,000. Kuna aya ndogo, wasal man arsalna min qablik, ilishuka na malaika 20,000. Alafu aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Mtume alizikuta huko hapo katika safatu wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi hata Jibril hakuja nazo aya hizo. Mtume akafika pahala akamuona Jibril kashindwa kwenda, tahamaka, ikaja ndege ya mawingu ikaanza kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kupasua Mtume, akafika kwenye kursi ya Allah, wasia kursiyuhu samawati wal ardhi. Hiyo kursi yenyewe aliikuta ni kubwa kuliko mbingu zote alizozipita. Akatoka hapo akapasua kwenye bahari, akatoka kwenye bahari akakutana na hamalatul arshi, malaika waliobeba arshi ya Allah. Kisha alipotoka hapo, falaqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, akafika pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kukutana na Mola wake Jalla Jalal. Alipokwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alianza kumpa salamu Mtume, akamwambia assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yako, amani iwe juu yako, assalamu alaika. Kaf ni hurufu khitab, anaambiwa Mtume peke yake, assalamu alaika. Kwa hiyo jibu la Mtume ilikuwa usahali aseme wa alayya salamu, amani hizi ziwe juu yangu, akiongeza familia wa ala ahli baiti wa Fatimati binti wa zaujati Khadija, ilikuwa aseme hivyo Mtume. Lakini ambiwa asalamu alaika, amani ya Mungu iwe juu yako, kwa sababu hakuwa na maradhi ya uananiyo, akawatakia wenzie kheri, akasema wa alaina salam ay maashira al-anbiyai wal mursalin.
Amani hizi zitupate sote sisi mitume wa Mungu uliotutuma. Mbona sisi hujatutaja na sisi tuko hapa msikitini? Akaongeza wala ibadillahi salihin, na waja Mungu wema wote wazipate salamu hizi. Mola akamuona kwa akhlaki hizi ampe mambo, akaambia salma shita tutha. Ayasema nikupe nini Muhammad? Ambia cha kunipa kiko wapi? Ittakhadta Ibrahimu khaliluka, Nabii Ibrahimu umemfanya Khalilur Rahman, wa Isa kalimuka, wa kallama Allahu Musa taklima. Musa anaongea na wewe bila hata ya wahai. Wa Isa ruhuka, na Isa umempa miujiza mikubwa, Daudi ukampa ufalme mkubwa, fulani ukampa kadha wa kadha, niombe nini unipe? Mwenyezi Mungu akamwambia, basi wewe nimekupa mambo kuliko wao. Ittakhadtuka habiban, la kwanza wewe nimekufanya kipenzi kuliko hata Ibrahim. Mtume alikuja akasema ittakhadhani Allahu khalilan kamittakhadha Ibrahima khalilahu. Mtume ana wivu, ndio maana anasema Allahumma salli ala Muhammadin, afu mnaongeza tuongeze kama sallaita ala Ibrahim wala ali wabarika ala Muhammadin wala ali Muhammad. Wivu wa mtume, ongezeni kama barakta ala Ibrahim. Mkumbushe kumbushe Mungu asinisahau, asinisahau. Basi alitaja vile vile Ibrahimu umempa yote, ambia basi we nimekupa zaidi yake. Halafu mbali ya yote nimekupa kadha, nimekupa kadha. Kisha akaambia alam nashrah laka sadrak. Nabii Musa mwenzio ananiomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, Mungu kunjua kifua hichi. Mimi nakwambia wewe nishakunjua kifua chako. Nabii Musa tunamuonya fastami' lima yuha, sikiliza kwa makini, usiongee kwa matamanio, uongee kwa ikhlas. Lakini wewe tunakuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyan yuha. Alafu mbali ya yote alam nashrah laka sadraka wa wadhana anka wizraka alladhi, lakini warafa'na laka dhikraka, nimekunyanyua utajo wako dunia nzima. Yani popote pale atakapotajwa Mungu lazima atajwe na mtume. Siku moja Jibril anamwambia mtume, unajua maana ya hii aya warafa'na laka dhikraka, idha dhukirta dhukirtu ma'i. Kwa maana nyingine, ukitajwa we Muhammad, Allah ameridhika, ametajwa yeye. Yani ukimtaja mtume tu. Lakini nikakupa utakaso dunia mzima, wa innaka la'ala khuluqin adhim, nimekupa tabia kuliko watu wote. Kisha mtume aliondoka na zawadi ya sala. Wakati anatoka mbinguni alituletea zawadi tatu. Zawadi ya mwanzo, alisisitizwa umma wake ufanye hijama. Chuku hii inazuia maradhi ya kupooza. Kila mwezi 17, 19 na 21. Hizi ndio siku anazopooza. Ukimwona mtu tu mdomo umeenda upande, utaona ni mwezi 17, 19, 21. Itakiwa kila ikifika siku hizo Muislamu afanye hijama kwa mwezi shaharia mara tatu. Mtume alikuwa anafanya huku na huku na huku, sehemu za miguu kwa hivi. Hizi zinazuia presha ya damu. Damu inaenda spidi mpaka inapasua mishipa, mnakuta mnapooza bure bure. Na hijama inatibu maradhi 38. Kila mbingu akipita, Mtume alikuwa akihusiwa kufanya hijama. Hilo la kwanza. La pili, alipewa jambo la sala. Hii swala hii ni simu ya kumpigia Mungu. Sahaba zamani wakihitaji kitu wanamuomba Mtume awaombee kama mitume waliopita. Lakini ilivyokuja ibada ya sala walishangilia, wakapika vyakula kwamba kila mtu ataomba anachokitaka. Ndio maana sala zimegawanyika makundi mengi. Kuna salatu istikhara, kuna sala ya kutaka ushauri. Ukisali istikhara lazima Mungu akupe msaada, hakuna mjadala. Lakini kuna salatul haja, kuna sala ya maombi, ambayo sala ya maombi ni rakaa mbili. Hata tukienda Maka tunaanza nazo hizo rakaa hizi mbili. Imependelewa rakaa ya mwanzo kul ya ayyuhal kafiruna na suratul Fatiha, rakaa ya pili suratul Fatiha na kul huwallahu ahad. Kisha ndani ya rakaa mbili hizi ukishatoa salamu unaomba maombi haya mara tatu. Mtume alikuwa akiyapenda kuyaomba sana kila akimaliza sala.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukishaomba mara tatu kisha unasujudu tena. Ukishasujudu omba unachokitaka kwa lugha yoyote, kwa sababu uko nje ya sala. Kisha nyanyua sura yako usiku huo, toka nje, tizama mbingu ilipo, nyanyua mikono mpaka weupe wa makwapa uonekane. Anza tena kumwomba Allah. Basi rehma za Allah zinamwelekea mtu kwa wingi anaposwali. Ukisikia kuna rehma kipindi unaposwali, ndio maana mtu asikatiwe mbele. Ukimkatia mbele ni kama mtu alikuwa anaongea na mwenzie afu ukakata. Kwa hiyo sala haifi, lakini unakata zile rehma. Maana pale mtu anaposwali ndoa zake zinamuendelea, uchumi wake unamuendelea, kheri za kila sampuli. Ndio maana unaposwali kadri unavyozidi kuwa na khushui unazidi kuletewa zawadi kutoka mbinguni, sema tu wewe mwenyewe huoni. Ndio maana mtu akiwa amesujudu, vile vichangarawe, ule uchafu unaobaki usoni, tumesema usiuondoshe huo, fa inna rahmata tuwajihuhu. Imamu Muslim asema kama unaona ni vumbi kali sana, basi fanya mara moja tu, bado unahesabiwa alikuwa anasali, bado mpeni zile rehma mpaka lile vumbi liishe. Hii zawadi hii ya sala ya kutatua mambo yetu sana ilikuja. Kuna dua inaitwa kunuti. Hii inatumika hasa ndani ya sala. Kunuti ina maana mbili. Ukitaka kufanya kinga ya lolote, mchawi yoyote, inapatikana ndani ya sala. Au ukikusudia kuapiza, kummaliza adui, pia Mtume kafanya hayo. Hii yote inapatikana ndani ya sala. Chengine ni adhkar ambazo Nabii Ibrahim alitufundisha adhkari hizi, kuotesha miti peponi. Baada ya hapo, Waislamu, Mtume ilikuwa safari hii ni mwezi 26 kuamkia 27, sawa bin sawia na siku ya leo. Tena sasa, kabla sijaongeza kitu, sisi watu wa tarika tunaifunga hii siku tunafanya saumu. Hii saumu hii haina mushkili, ni nzuri saumu hii. So saumu hii inabainisha musaddiq na mukadhib, kwa sababu kuna watu wamepinga hii safari ya Isra. Tumesema kilichokuwa sawabu, hii safari imethubuti, kwa sababu hata wale wa zama za Mtume Muhammad walipinga safari ya Isra. Kwa nini walipinga? Ingekuwa ni ndoto wasingepinga. Maana mtu akikwambia Sheikh Muhammad, usiku wa jana nimekuja kwako mara 10, za bwana acha niliota nimekuja kwako, utambishia? Utambia awe kweli umekuja. Kwa hiyo na wale pale Mtume angewaambia ni ndoto, mimi nimeota nimeenda Baitul Muqaddas, wangemkubalia, lakini haikuwa ndoto, kwamba alienda physical. Kwa hiyo kiukweli Mtume alifanya nini? Alikwenda, sawa, alipelekwa, hajaenda Asra, alipelekwa. Kwa hiyo Mtume alikwenda safari kama ile. Sasa Mtume, sisi tukifunga saumu hii ni sawa na kuienzi hii siku, kwa sababu mambo ya furaha yamethubuti kusherekewa na saumu. Alisherehekea saumu ya Ashura kwa sababu ya Nabii Musa, na sisi tunaifunga saumu ya Ashura. Je, Musa ni muhimu zaidi kwetu kuliko Mtume Muhammad? La. Kwa hiyo kwa Mtume ni bora zaidi, lakini linamaanisha mwenye kukubali na mwenye kukataa safari. Tayib. Lakini pia sambamba na yote, alishuka Mtume wa Allah katika safari yake hii, akasimama pale kwenye Hijri Ismaili akiwa ameshika tama, anawaza nitaanzia wapi? Mtu wa mwanzo, famarra aduwullah, akapita Abu Jahal. Alivyopita Abu Jahal akamwambia Muhammad, hal min jadid, vipi ndugu yangu, kuna mpya? Maana mapya ya kuishagi, una jipya? Mtume ambia aiwa, liko jipya. Akaambia lipi hilo? Ambia usritu, mimi nilipelekwa ila aina wapi? Asema min huna ila Baitul Maqdis. Mimi leo usiku wa leo nilitoka hapa Maka mpaka Palestine. Akaambia kisha ukaamkia hapa hapa? Akaambia ambia si unajua tukienda tunatumia siku 40, kurudi siku 40, miezi miwili na siku za kuhesabu. Umekwenda usiku mmoja? Ambia ndio. Akaambia nikiwaita watu utawasimulia kama hivi hivi, maana sitaki kushuhudia uongo huu peke yangu.
Watu wakaitwa, eleza, ambia jamani, mimi nimepelekwa wapi? Mpaka Palestina, kutoka Maka mpaka kule. Kisha baada ya hapo nkaenda mpaka mbinguni, ambia ikaongeza mpaka mbinguni tena. Kisha umepambaukiwa hapa hapa Muhammad, ambia naam. Hata wale Waislamu wapya wapya wale wanajua mtume si mtu wa safari. Ambia hapa bwana katupiga chaji, katupiga na kitu kizito hapa, mkumbusheni ataulizwa huyu, uko ni mbali. Watu wanamzunguka mtume, ambia mtume badilisha maneno bwana, taaibika hapa, uko ni mbali. Ambia ndo nimeshapelekwa hivi. Asema unashikilia hapo hapo, ambia ndio. Asema basi mimi murtad na kuachia dini yako, unasema vitu kama hivi. Basi wanasema watu waliweka mziki wakacheza, wengine wakampuuza mtume, akazomewa mtume. Watu wanaambia si tunaacha, umeongea leo kali ya leo, ya leo kali ya leo imezidi Muhammad. Abu Jahali akafurahi sana, asema tushamkumbuka sahibu yake Abu Bakar, mwiteni Abu Bakar ni Siddiq, ye kila anachoambiwa anasema sadakta, mwiteni na hii tumuone aseme sadakta. Kaenda kuletwa Abu Bakar, ambia hal samita ma qalahu sahibuk, ushasikia ndugu yako kasema nini? Ambia wa madha qala, kwani kasemaje? Eti mtume umesema nini? Ambia laqad usritu Aba Bakar min huna ila almasjid al-aqsa. Akaambia sadakta ya Rasulallah, itakuwa ni kweli umepelekwa. Abu Jahali asema we Abubakari mtu mzima ovyo, hata hili nalo ufikiri, unaamini uongo mweupe? Asema innani amantuhu abadu min dhalik, mimi namwamini zaidi ya hayo. Hata angeniambia ameenda mpaka mbinguni, na hapo hata hajaambiwa, ambia nimekwenda mpaka mbinguni Abubakar. Abu Jahali asema the way of lie is short, njia ya muongo fupi, na ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Maasiatil kadhibi ya nisyan sifna albait, wewe si umeenda, hem tuelezee msikiti ulivyo sifa zake. Mtume akaanza kusifia shurfatan nadhifatan baban baban saqfan, akasema ule msikiti feni zake ziko hivi, upande wa kulia mlango wake uko hivi, mpaka zile sifa zikamchanganya kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama kidogo, sasa si unaona alitajishwa, unaona? Basi Mungu akauleta haraka haraka msikiti, akawa anaona kama TV, hapa pako hivi, hapa pamebonyea hivi, hapa. Basi kila akitaja Abubakar, sadakta ya Rasulallah, hivyo hivyo, umo umo. Sasa yeye keshaenda kule. Abu Jahl ambia unasemaje? Akaambia alwasfu sadiqun walakin alwasifu nilkadhab, sifa za nyumba ni kweli, lakini anayesifia muongo hatumwamini hata siku moja, na sijai kumwona mchawi kama huyo. Huu ni uchawi. Wakashindwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, safari ya Isra ni ndefu sana na haki yake isimuliwe mwaka mzima. Mtume aliona mambo mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anampita mzee Adam aliwaona wala riba na wala mali za mayatima, wazunatu, huo mziki wa wazinifu, la ilaha illallah. Mtume aliwaona watu wanakula nyama imeoza mbaya, wanaacha nyama nzuri, ni wasaliti wanaochiti ndoa zao. Wazinifu wana kesi kubwa mbele ya Allah. Yote haya Mtume aliyaona. Aliona mateso, mwanamke ambaye koti la mumewe tu linatoka na uvundo, moto unamunguza chini, amepigwa pini katika machuchu yake kwa kukosa taa ya mume wake. Mtume aliona moto. Ya lal asaf, aliona wanawake wengi motoni kuliko hata wanaume, kwa sababu wanawake wanakithirisha sana matendo ya laana na hawawashukuru waume zao. Mtume aliona hali za huzuni. Alimuona mtu ambaye amefika sehemu mpaka Mtume akasema ahuwa malakun, huyu ni malaika au ni mtume? Akaambia wala si malaika wala si mtume, ameshikamana na mambo mawili tu, dhikrullah, anamtaja Mungu. Sikiliza, baada ya Sidratil Muntaha, pahala maeneo hayo, Mtume kamuona mtu huyo anaogelea kwenye nuru, ana mambo mawili tu. Jambo la mwanzo, anamtaja sana Mungu. Tukiwa na tabia ya kumtaja Mungu, pale ndio sehemu yetu. Jambo la pili, gumu.
Hakusababisha mzazi wake kutukanwa. Kama mtu amekutukania baba yako, mama yako, hufiki pale. Na leo tunaona kama ni sifa kadha mama yako, na wewe unacheka wewe mwenyewe hivyo hivyo. Kwani wewe mwenyewe umetokea kwenye kompyuta bwana? Mtu akikutukania mzazi wako kasirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Mtume aliona mambo mengi kama hayo. Katika yote tuchukue mambo matatu: dhikri ya Allah, tumtaje Mungu kwa wingi, tutafika sehemu nzuri. Jambo la pili, tukazaneni na sala. Jambo la tatu, fanyeni chuku Waislamu japo kwa sunna tu. Chuku ni kitu muhimu sana. Chuku miongoni mwa maradhi inayoyatibu moyo wenye tundu. Chuku miongoni mwa maradhi inayoyatibu amradhu laqima, ugumba kwa mume na mke, lakini dhuuful jinsia, yani we baba hauna nguvu za kiume, zimekwisha kwa sababu ya sukari kwa lolote. Ukipata glasi 5 ukafanyiwa chuku umepoa. Nenda mwenyewe mtoro pale, unataka uhuishe sunna. Kuna vitabu vya hijama vimeonyeshwa mpaka amakin na zile mahjama, vifaa vile hata vya kisasa vimo. Jifanyie chuku mwenyewe. Waislamu wengi sasa hivi majumbani wamezinduka, wana vifaa vya hijama. Hii tiba kila mbingu alikuwa akisisitizwa, bwana kama ulivyoambiwa mbingu ya kwanza usisahau, na hii mbingu ya pili nakwambia umati wako ufanye hijama. Nani na nani ashai kufanya hijama katika maisha yake? Mimi nimefanya. Umeona, wachache kabisa. Tufanyeni hijama kila ukifika mwezi 17, 19, 21, hizo siku fanya chuku. Na siku hiyo ukifanya hijama tushaharia, uwe hujala kitu, uwe hujala kitu. Ukipiga glasi moja inasafisha mwili mzima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie imani ya kuamini ghaib. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.